Na mimi sio. Nisipoanza hotuba hii kueleza masikitiko yangu. Tukipongezana bila kuwa na msingi wa kupongezana, sio tu twajidanganya, lakini tunawadanganya waliotutuma. Nami nipende kuwahakikishieni Mheshimiwa Mwenyekiti na Waheshimiwa madiwani, siko hivyo na sitakuwa hivyo. Na hivyo kwa namna ya pekee leo ninataka nianze kwa kueleza masikitiko juu ya hiki ambacho nimepokea taarifa yake, nikarudia kuipitia na nikaona bado pana nafasi ya kufanya bora kuliko hata kidogo mlivyofanya. Umeanza utambulisho vizuri sana Mheshimiwa Mwenyekiti, na nakubali. Halmashauri ya wilaya ya Songea ndiyo mzazi paka wa manispaa ya Songea. Ni mzazi wa halmashauri ya Namtumbo, ni mzazi wa halmashauri ya Madaba. Lakini kwa haya ambayo mzazi huyu anataka kutolea mfano, na sio mfano wa mzazi bora, hapana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli umeshakutana na mimi na waheshimiwa madiwani mnizoee. Kwangu lililo jeusi ni jeusi, jeupe jeupe. Tukidanganyana danganyana haitusaidii. Kwa hiyo wakufurahi atafurahi, lakini wakunielewa anielewe, kwa sababu tusipoelezana ukweli tunapoteza muda na fedha za walipa kodi. Hapana, sitakuwa sehemu yake. Ninasikitika kwa namna ambavyo moja, mmesuasua kwenye kuchangia 10% ile ya makundi maalum. Ni takwa la ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo kwayo nyinyi mmepata ridhaa ya wananchi. Ndiyo mlio inadi, ndiyo serikali hii ambayo mimi ninaitumikia na nitaendelea kuitumikia kwa uaminifu na uadilifu. Makundi yale maalum ya vijana, wanawake na ndugu zetu wenye ulemavu, mnapaswa angalau mchangie 50% ili kuongeza jitihada za serikali za kuinua watu wetu kutoka kwenye lindi la umaskini, la ufukara. Halmashauri hii imechangia 46%. Hata ile angalau ni angalau 50 haijafikiwa. Ahili hapana. Msema kweli, mpenzi wa Mungu, hatuwezi kufichana, kudanganyana kwa yale yaliyo ya msingi. Hapana. Mmeweza kukusanya milioni 50.5 wakati lengo lenu lilikuwa mkusanye milioni 109,656,400. Mmekusanya 46% Na mgawanyo wake ni mdogo kwa sababu milioni 23.5 zimekwenda kwenye kundi la wanawake, milioni 17 zimekwenda kwenye kundi la vijana, milioni 10 kundi la ndugu zetu wenye mahitaji maalum, wenye ulemavu. Hizi hela moja hazistahili. Kwa hiyo hata huu mgawanyo sioni tija ambayo tunaweza tukaipata. Moja, ili tuhakikishe mikopo hii kweli iwainue walengwa, ili jamii yetu kwa haraka ambayo ni yetu iweze kuondokana na wimbi la umaskini haraka zaidi. Lakini na wasiwasi hata urejeshaji huu wa hela hii ndogo utakuwa ni mgumu, kwa sababu miradi ni lazima iwe yenye tija inayotosha kuwafaidisha wale wanaochukua mikopo ambayo haina riba, lakini na wao waweze kurejesha kwa wakati ili na wengine wafaidike. Lakini wataweza kurejesha kwa wakati kama miradi wanayowekeza ni miradi endelevu, wamesimamiwa ipasavyo, na kwamba tumewekeza kwenye vikundi ambavyo tuna uhakika namna walivyojipanga, na kama hawajajitosheleza kwenye kuandika miradi yao wamesaidiwa, ili watakapopokea uwezeshaji huu waweze kuwa na mradi ambao utaendelea kukua na kurejesha fedha iwasaidie wengine, kwa sababu hiyo ni revolving fund. Kwenye hili niwachagize mapema kabisa na kuwarai. Zipo halmashauri ambazo nimeridhika zinavyokwenda, zinakwenda vyema zaidi. Tuwe wepesi wa kujifunza. Ni kweli ni halmashauri kongwe, lakini msisite kujifunza kama kwa halmashauri ya Mbinga DC. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna somo kule Mbinga DC kuhusu namna bora zaidi ya uwezeshaji wa makundi haya maalum.